Mambo vipi mwana SnS? Karibu tena Simulizi na Sauti. Majina yangu ni Ali Masubi na leo nakuja kwako na moja ya vitu ambavyo ni very interesting sana kama kawaida yangu, lakini leo kwa wale ambao tunasema ni ma military tech enthusiasts, yani wale watu ambao wana shauku sana ya kutaka kujua ama kufahamu masuala mbalimbali ya teknolojia za kijeshi, na leo tunaenda kwenye kitu ambacho kinafahamika kama dogfights. Dogfights ni mapigano ya angani baina ya ndege kwa ndege za mapigano ya kijeshi, ndege zile fighter jets ama ndege za mapigano ya kijeshi mbalimbali. Tutaanza kwa kuangalia aina za, tunasema aina za ndege za kijeshi, ambapo classification ama mgawanyiko yani wa ndege hizi huwa unagawanya pengine kutokana na majukumu yake, pengine kutokana na malengo yake, lakini mimi nitaelezea tu ile kiujumla. Na kuna ndege ambazo tunasema ni superiority fighters. Hizi zinakuwa ni ndege ambazo zimejengwa madhubuti kwa ajili ya kuitawala anga, yaani nchi ama mainjinia wa jeshi fulani, either iwe la Warusi, iwe la Wachina, iwe la watu wa Europe, iwe la pengine la Wamarekani, lakini ndege hiyo inakuwa imejengwa ama imetengenezwa kwa lengo la kuweza kuitawala anga. Pengine panapokuwa pana kipindi cha vita, ndege hiyo iweze kusurvive ndege zingine special kwa ajili ya mapigano ya angani baina ya ndege na ndege. Sasa ndege hizi ndio ambazo zinabebelea point yetu nzima ama zinabebelea mada yetu nzima ambayo tunaijadili leo, ndege hizi superiority fighters, ambapo mfano wake Marekani katika ndege zao zote ya kwao bora kabisa ni F-22 Raptor, lakini ukija kwa Warusi wenyewe wana Sukhoi Su-57, hiyo the latest one special kabisa, ikitengenezwa kwa ajili ya kudominate ama kuweza kuitawala anga endapo itatokea tukio la mapigano ya vita, hii iweze kuzizidi ndege nyingine zote ambazo zinakuwa zipo. Na haya sasa tutayaona kama, kwa sababu kama nilivyosema mada yangu ya leo ama somo letu la leo au katika hii makala ni kujifunza na kuona kwamba ndege hizi zinakuwa zinafanyaje mapigano ya marubani angani, hizi dogfights zinafanyaje. Hapa nitahakikisha kwamba umeelewa mapigano yanafanyaje. Sasa ukija daraja lingine la ndege ni zile ndege zinazojulikana kama multi-role fighters. Hizi zinakuwa ni ndege ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya majukumu mbalimbali. Zinaweza zikashiriki kwenye mapigano ya angani baina ya ndege kwa ndege, zinaweza kushambulia malengo ardhini, zinaweza zikabeba silaha kwa umbali mrefu, yani zikawa kama bomba, zile ndege za kubeba silaha mabomu kwa masafa marefu, ndio maana zinaitwa multi-role. Lakini pia na zenyewe zinakuwa zina uwezo wakati wa kufanya maneuverability, na haya maneuverability ndiyo sifa muhimu katika dogfights. Zina uwezo wa kati kwa sababu hazijatengenezwa mahsusi kwa ajili ya mapigano ya angani. Ndege kama hizi superiority fighters ndio ndege ambazo zinakuwa zina uwezo mkubwa wa kufanya maneuverability kwa sababu zimetengenezwa special kwa ajili ya kufanya hii minyumbuliko, tunaweza tukatumia Kiswahili hiko. Lakini pia kuna ndege nyingine zinajulikana kama stealth fighters ambazo hizi zinakuwa ni ndege za kujificha. Mfano F-35 Lightning ya Marekani, hii Lightning 2 F-35, lakini pia Chengdu J-20 ya China, lakini Su-57 ile ambayo nilitaja pia yenyewe inasema kuwa ina hizi stealth capabilities ama sifa za kujificha ili tu isiweze kugundulika na rada za adui. Kwa hiyo ndege hizi zimetengenezwa mahsusi kwa ajili ya kuweza kuingia katika eneo la adui na kuweza kufanya mashambulizi na kuweza kutoka salama katika eneo hilo la adui pasina kushambuliwa na mifumo ya adui ya Udunguaji wa matishio mbalimbali ya angani, mifumo kama vile S-300, S-400 ya Warusi, lakini pia ukienda Marekani na wenyewe wana mifumo yao mbalimbali kama vile Patriot, hiyo yote kwa ajili ya ulinzi wa anga. Ukienda nchini Israel unakutana na Iron Dome, hiyo yote ni mifumo kwa ajili ya ulinzi wa anga. Sasa mbali na hivyo tunakuja sasa tunaangalia tukio lenyewe la maneuverability ama minyumbuliko. Sasa nikasema maneuverability ni uwezo wa ndege kufanya mabadiliko, yani kugeuka, kufanya mageuko ama kunyumbulika kwa haraka, tofauti na ule mwendo ambao unaona tu ndege inaenda kawaida imenyoka. Sasa huwa kuna minyumbuliko special ambayo ndege inaweza ikafanya ama turns unaweza ukaita. Sasa uwezo wake huo ndo tunasema maneuverability, uwezo wa kunyumbulika ndio unakuwa ni wa muhimu sana katika kuifanya ndege hiyo iweze kushinda, kuweza kumfanya rubani mmoja aweze kuishinda ndege nyingine. Kwanza kabisa ni ujuzi wa rubani, lakini kingine ni ndege hiyo ina uwezo gani, ambapo uwezo huu huo unaamuliwa na vitu kadhaa vifuatavyo. Kwanza kabisa ni hiyo inajulikana kama thrust to weight ratio, yani uwezo wa injini ya ndege kusukuma kulinganisha na uzito. Kwa hiyo kama uwezo wa ile injini ni mkubwa zaidi ya uzito ukilinganisha ile kani ama force inayozalishwa pale na ile thrust, kwa sababu ndege zina injini inayotoa msukumo kutokana na joto linalotokana na hewa ambayo inachomwa kule nyuma kwenye mkia, na hiyo inatokana na nishati maalum, mafuta maalum ambayo yanakuwa yanachomwa, na yanavochomwa ule moto pale, ile hewa inakuwa inatanuka na kuzalisha msukumo mkali sana wa kusababisha ndege iweze kwenda mbele. Sasa hicho kinachopatikana hapo, hiyo thrust inayopatikana hapo ama hiyo kani inayopatikana hapo, sasa hiyo force ndiyo ikilinganishwa na uzito, kama ikiwa kubwa sana, maana yake ni nini? Ni kwamba ndege hiyo itakuwa ina kasi sana na itakuwa ina uwezo wa kufanya mageuzi hayo ama kugeuka huko kwa haraka sana, na hivyo inakuwa ina uwezo mkubwa wa maneuverability. Kingine ni ubunifu wa mabawa. Yale mabawa ya ndege hiyo yamebuniwaje? Ambapo kuna bunifu mbalimbali. Kuna bunifu ya Delta Wings, ambapo Delta Wings hizi zinakuwa zinaiwezesha ndege iweze kufanya mageuzi ya haraka sana, iweze kufanya turns za haraka sana na kwa kasi kubwa. Mfano kuna zile tunasema Eurofighter Typhoons. Hizi zenyewe zinakuwa zinatumika na nchi za Ulaya kama vile Spain na Uingereza, ndio wanakuwa na ndege hizi. Aina nyingine ya ubunifu wa mabawa ni ile tunasema swept wings, ambapo mabawa haya yanakuwa yana muundo ambao umekaa tofauti na ule wa Delta. Siwezi nikaipatia lugha nzuri zaidi ya Kiswahili, lakini ni mabawa ambayo huwa yanasaidia kupunguza ule msuguano wa hewa na inafanya ndege hiyo iwe na kasi zaidi. Mfano ndege ya F-15 Eagle ya Marekani yenyewe ina muundo huu wa mabawa. Lakini kuna mabawa mengine yanajulikana kama canards. Haya mabawa, mbali na ndege kuwa ina mabawa nyuma, kwa mbele pia huwa inakuwa ina mabawa madogo tena, yanakuwa ni madogo kidogo. Sasa hii ni kama hata kama vile SU Sukhoi SU-30, lakini pia Sukhoi SU-57. Hizo zote zinakuwa zina muundo huo wa mabawa hayo ya canards. Lakini kitu kingine sasa, mbali na muundo wa mabawa ambacho kinafanya ndege iwe ina uwezo mkubwa sana wa maneuverability ama unyumbulikaji wakati wa vita vya angani baina ya ndege kwa ndege, huwa ni thrust vectoring. Thrust vectoring hii sasa ni sifa ya muhimu sana ambayo inabidi mwana SnS uisikilize na kuizingatia. Sifa hii sasa pale kwenye engine huwa inaruhusu ile engine ya ndege iweze kucheza kama vile mithili ya nyuki anavyochezesha kile kibinda chake, anavyochezesha ule mkia wake. Hiyo ndiyo engine inakuwa ina uwezo wa kucheza hivyo, ambapo thrust vectoring ziko za aina mbili. Kuna 2D thrust vectoring, lakini kuna 3D thrust vectoring. Currently, yani kwa sasa, ndege ambayo inaweza ikafanya 3D thrust vectoring ni Su-57 ya Urusi.
Hamna ndege nyingine yoyote inayoweza kufanya 3D thrust vectoring. Zilizobaki zinafanya 2D thrust vectoring na zenyewe ni chache, ni F-22 Raptor na SU Sukhoi Su-35. Hizo zinafanya thrust vectoring. Maana yake na ni nini? Ni kwamba ni ndege ambazo zimetengenezwa kuwa na nguvu sana kwa ajili ya mapigano ya angani, yani superiority, air superiority, air fighters. Kitu kingine cha muhimu kinachoongeza maneuverability ni mfumo wa uendeshaji ambao unaweza ukasema ni fly by wire system. Huu unakuwa ni mfumo maalum wa kudhibiti mwenendo wa ndege kwa kutumia mitambo maalum avionics. Sasa ubora wa mifumo hiyo ndio ambao unafanya ndege iwe imara. Inamaanisha ndege itakuwa inaongozwa, inapokea maamrisho, rubani anataka nini kifanyike. Kwa hiyo hii nayo ina umuhimu sana. Sasa tunakuja kwenye moyo wa makala hii ambayo ndio dogfights zenyewe ama migeuko ambayo rubani anaweza kuifanya, ambapo mimi na michache na ya muhimu ambayo nimesema nikupatie wewe, ambao wa kwanza kabisa unaitwa high G turns. Huu ni turns ambazo tunasema ndege huwa inageuka kwa kasi sana na huwa inahitaji iwe na G-force kubwa, ndio maana hizi zikaitwa G turns, ambapo mgeuko huo unaweza ukaisaidia ndege iweze kugeuka mashambulizi ya ndege nyingine kwa haraka na kuweza kuiokoa. Ifahamike kwamba wakati wa vita ya ndege na ndege, rubani kwa rubani, ama ndege inapokuwa imeshambuliwa na makombora mengine, either yawe makombora ya BVR, yani Beyond Visual Range, ambayo haya ni makombora maalumu ya mashambulizi ya angani baina ya ndege na ndege, ambayo rubani anaweza akashambulia hata kama hiyo ndege haioni, rada yake tu inaweza ikamfanya aweze kushambulia. Lakini mbali na hivyo pia huwa kunakuwa ndege inaweza ikashambuliwa na makombora ya mifumo ya ulinzi kutoka ardhini kama vile S-300 ama makombora kutoka kwenye Patriot. Hayo yote yanaweza yakashambulia mifumo hii, yakashambulia ndege hizi. Sasa ndege hizi, uwezo wa ndege hizi kuweza kufanya maneuverability ama kujiokoa ndio unaweza ukamsaidia rubani aweze kupona, lakini kila sekunde huwa ina umuhimu sana wakati wa vita. Ndani ya sekunde moja tu inaweza ikamaanisha rubani huyo anaweza akapoteza maisha ama ndege hiyo kuweza kulipuka, labda yakasaidia kueject, lakini kila sekunde wakati wa dogfights inakuwa inamata sana. Sasa kitu kingine tunasema ni ile turn inayojulikana kama the barrel roll, yani mzunguko wa kwenye pipa kwa Kiswahili, ndo maana hiyo. Huu ni mzunguko ambao ndege ni very interesting, yani mzunguko ambao mzuri sana. Ndege inakuwa inazunguruka mithili ya umbo la spiringi, inakuwa inazunguka hivyo, na ama unaweza ukasema inakuwa inazunguka katika duara kama vile iko ndani ya pipa. Kwa hiyo hata kama shambulizi la adui linakuja, anakuwa anakosa kuilenga vizuri. Lakini kuna turn nyingine inajulikana kama Immelmann turn. Hii inakuwa ni turn ambayo ndege inapanda juu, inakuwa inapanda kwa kasi sana kwenda juu, alafu inageuka na kuanza kushuka kwa mwelekeo ambao unakuwa wa tofauti. Hii pia inasaidia ndege kugeuza mwelekeo wa mapigano kwa haraka. Nyingine inajulikana kama the Cobra maneuver. Hii ndiyo mimi naweza nikasema tani yangu bora zaidi ama the maneuver move ambayo ni bora zaidi kwangu, the Cobra maneuver. Warusi wenyewe wanasema ni Pugachev Cobra maneuver. Hii yenyewe ndege huwa inaenda alafu ina stop ghafla. Ikisha stop ghafla inakaa katika umbo, inasimama dede vile wima, katika umbo kama yule ndege katika umbo kama vile nyoka cobra anavyosimama. Hivyo ndivyo hii Pugachev Cobra maneuver inasimama. Sasa maajabu ni kwamba hii inafanywa na ndege kwa ubora zaidi, na ndege za Kirusi kwa ubora zaidi. Hamna ndege nyingine inayosemwa itafanya hivi, japokuwa wanasema F-22 Raptor ina uwezo wa kufanya hivi, lakini sio bora zaidi. Kwa hiyo hii ndiyo ilikuwa makala yangu ya kusema tuzijue hizi Dogfight huwa zinafanyikaje. Na makala hii ambayo nimekuandalia imekuwa inspired ama nimetamani nikufanyie na kukuelewesha hizi dogfights ama maneuverability kwa sababu ya kilichotokea nchini India kwenye Aero Show ama kwenye ile India Aero Show ambayo imefanyika huko nchini India siku kadhaa zilizopita katika mji ule wa Bengaluru. Huko Bengaluru ndio ambako imefanyika, ambapo ndege mbili zili bora kabisa kwa sasa duniani, F-35 na Su-57, ziliweza kutunishiana misuli, ziliweza kwenda kuruka, kila mmoja ikijaribu kujitangaza katika dunia hii ya majeshi waweze kuziona, na Warusi wakitangaza teknolojia yao na ubora wao wa kuweza kutengeneza ndege, hivyo hivyo wa Marekani. Lakini sasa maajabu ni kwamba Warusi wenyewe walifanya hizi turns ama hii migeuko ya mbwembwe ambao ni muhimu kwa rubani wakati wa dog fights ama mapigano, lakini Wamarekani wenyewe wakawa wamekataa na kusema hawawezi kufanya. Kwa nini? Kama nilivyokuambia, hii ndege ya Sukhoi Su-57 ni ndege ambayo kwanza ndo ndege pekee inaweza ikafanya ile 3D thrust vectoring, yani ina uwezo wa kile kibinda chake kikazunguka in X, Y, Z direction. Ndio maana ya 3D, yani sio 2D. Sasa ina maana paka hapo ina advantage ya kwanza. Advantage ya pili ndo hiyo ujuzi wa marubani. Warusi wao wanaamini sana katika dog fights, yani wao ndege zao zimetengenezwa sana katika defensive, katika kujilinda zaidi, na katika kujilinda zaidi inabidi uwe na uwezo mkubwa wa kustahimili kuangani, kuweza kudungua ndege nyingine, na ili uzidungue ndege nyingine lazima ndege zako ziwe zina uwezo wa kumudu mapigano, kuweza kukwepa kushambuliwa na kuweza kushambulia. Ambapo sifa nyingine ni rada. Ndege hizi za kama Su-57 zinasema pia kuwa na rada imara sana kuweza kuona ndege nyingine hata zikiwa mbali. Vivyo hivyo Marekani pia hatuwezi tukasema labda wanakuwa na wenyewe wana rada ambao ni mbaya sana. Kwa hiyo hapo ndio unaweza ukaona pengine wa Marekani wakaona kama tukisema na sisi tufanye hizi turns tunaweza tukaaibika, kwa sababu F-35 yenyewe bado yenyewe haina uwezo wa kufanya hii 3D vectoring, haijawezeshwa hivyo. Pengine bado wa Marekani hawakuona haina haja, kwa sababu yenyewe ni ndege ambayo yenyewe ipo kwenye attacking, yani ni attacking aircraft. Warusi ni defensive, hizi ziko kwenye attacking, yani iweze kuingia pasina kugundulika na kuweza kufanya mashambulizi na kuweza kutoka. Inasemekana hata kwenye shambulizi za Iran lile ambalo lilifanyika ni ndege hizi ndizo zilizotumika, ambao kama nilivyosema zinakuwa hazionekani sana kwenye rada, ambazo zinasema kwenye kutokuonekana kwenye rada zimeizidi ndege ya Warusi hii ya Su-57, kwa sababu kwa sisi tunaelewa hizi masuala za teknolojia lazima kuna kuzidiana. Huwa huwezi wewe ukawa bora tu kwenye kila nyenzo. Hata kwenye maisha iko hivyo, kama vidole. Wewe utakuwa, huyu atakuwa bora kwenye hivi, huyu atakuwa bora kwenye hivi. Kama kuna vitu 10, huyu atakuwa bora kwenye 7, lakini kuna vitatu vingine huyu atakuwa bora. Kwa hiyo ndio Warusi na Wamarekani wamekuwa hivyo, hata kwenye ndege zao iko hivyo. Kwa hiyo nikawa motivated kutokana na hiki kilichotokea, niwaandalie makala kuhusiana na hili swala la dog fights ama mapigano ya angani baina ya ndege za kivita. Asante sana kwa kuwa nami. Endelea kubaki nasi Simulizi na Sauti.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.